Bado napiga na mtoto zako. Baba, kukaa hosteli tukifanya hiari, hakuna mtu atamweka mtoto hosteli. Tumepiga samani hapo, mwanafunzi mmoja huyo mtoto wa mjukuu wangu huyo Sabrina Nasoro Kibazo, babake mimi mjukuu wangu yuko baba hapo. Tumepiga samani ya 87,000, lakini mtu kakubali mwanawe akakaeka akapangishe kuliko kwenda hosteli. Sababu yake unajua, tuna serikali inafanya masiara.
Hapana. Sawa sawa.
Yaani kukaa hosteli isiwe hiari, iwe lazima. Mwanafunzi akikataa kukaa hosteli achukuliwe hatua za kiserikali. Mzazi akikataa kumleta hosteli mtoto wake achukuliwe hatua za kiserikali. Kama kuna ada, Mheshimiwa mkuu wa wilaya wetu tukikwambia bwana tumefunguliwa katika 50,000 50,000, tumefunguliwa 10,000 10,000, unaweza ukatujazia kama ulivyosema, tulete viazi, mihogo, unga wa mtama, sijui mahindi, dagaa, sijui njugu, kisamvu, watoto wetu wale, si ndio eh?
Ndio baba.
Lakini tuko sana kimasihala. Bodi ya shule iko kimasihala. Mtoto kama hakuja shule haulizwi.
Apigwe viboko.
Viboko vipo, ila kumuuliza, kumuita mzazi na kumpeleka sehemu husika, hizo vitu hakuna hapa.
Ndo nimekuja leo na maelekezo.
Leo nataka nikupe maelekezo.
Nitawapa leo.
Kosa likiwa la mzazi ahukumiwe mzazi.
Mzazi, shosho.
Kosa likiwa la mwanafunzi mwenyewe mwanafunzi. Kosa likiwa la mwalimu ahukumiwe mwalimu.
Kabisa.
Ndio mimba za utotoni hapo zipo nyingi. Mimi sijasikia hapa Kibuta kafungwa mwalimu wa nani muhuni kafungwa bodaboda kwa sababu kamtia mimba mtoto wa shule. Hakuna hicho. Hakuna. Nimekwenda shule moja, hawa wanaopangisha watoto, nisikilize vizuri. Nimewakuta wahuni mtaani siku moja. Jioni jioni vinarudi kwenye dogoli.
Na wewe unaendaga kwenye dogoli?
Ndio mwenyewe. Bila hivyo mimi mwanangu atasoma nini? Huyo diwani wako Kilumbe nimemsomesha kwa dogoli. Mimi nakwambia leo. Ndio. Napiga dogoli namsomesha mwanangu mpaka leo diwani. Tena injinia.
Mimi sikujua kama ni mwanao.
Mwanangu huyu mzazi.
Kabisa. Hongera sana.
Umeona eh?
Hongera sana.
Haya. Sasa mzazi kama atafanya masihara tumshike mwenyewe mzazi. Wazazi nisikilizeni. Mkuu wa wilaya akasemaje? Acha gesto, hamia hostel. Na sisi tukaitikia kwa nguvu sana.
Hostel.
Vigongo hivi vitatupiga. Tumekubali wenyewe watoto wetu waondoke gesto kupanga waje hosteli, si ndio?
Ndio.
Kesho na kesho kutwa mtoto bado yuko gesto akamatwe mzazi. Sasa umri wako huu,
DJ niandalie wimbo mzuri wa Mzee Kilumbe.
meno yote yameng'oka, unafanya masiara.
Mziki hapo.
Sasa kinachotakiwa hapa tufanye hivyo. Siku moja nimefika na ngojea boda boda.
Ndio.
Mzee vipi? Naenda zangu Muhaga. Bwana ngoja nikuaishe bwana, nikachukue samaki nikachukue mchumba mimi. Hey! Kwani vipi? Wewe ukipata fungu mbili la samaki unapata chumba pale.
Yeah.
Jamani wazazi mnaopangisha watoto sikilizeni vizuri hapa. Mimi mwanangu simpangishi kwa nani? Kwa mtu wa kawaida, sije akakae nyumba ya mtu sikae. Kodi yako utalipa na mama na baba mwenye nyumba hana mpango na mwanao. Wauni watalala humo humo.
Kwenye kodi unayolipa.
Hiyo kodi unalipa wewe, yeye anakuja kulala bure pale.
Na anapikiwa.
Na anapikiwa safi kabisa.
Na anafuriwa.
Ananunua kuku, ananunua samaki wa kukaanga, anapeleka pale kwa hosteli yote iliyompangia sijui nini ghetto hii. Ndo anakulala pale, anaamka pale. Akiamka yule mwenye nyumba, basi ni sigara, wala sigara cha mfukoni. Asante, asante, haya. Lakini usiseme.
Na mwanafunzi ndo anatoa hela sigara.
Mzazi, wazazi kwa kweli tuna mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukitufanyia masiara hakuna atakayekaa hosteli. Nyumba kajenga mama wanakama popo.
Cha ajabu nimeenda pale Kisangire, bweni la watu 160 wanaishi watatu.
Kwa sababu masihala hela ya bure ya mama tunaharibu.
Wewe imepiga show huko balaa na hamia hapa.
Kamata mzazi na leo wamekubali wenyewe wataondoka geto, watapeleka hosteli watoto wao. Ila mimi kwa wilaya nakwambia wajukuu zangu hawa wawili, Shadi ya Kilabu na Latifa Mohamed, form 4 wote hawa watatu.
Wako fomu ngapi?
Mariam Kilumbi form 4, Shadi ya Kilabu form 4, Latifa Mohamed yatima form 4.
Hawaruhusiwi kuanzia leo hata kutoka nje ya geti.
Sasa kuanzia leo ndio hiyo wanaishije hapa, magodoro hawana, cha kuanzia chakula hawana.
Magodoro yanakuja.
Yanakuja eh?
Tena mengine yanakuja Kirumbe. Tuma mtu akachukua magodoro sasa hivi. Wadiwani tunaanza nao leo. Wapo wangapi?
Wako watatu.
Kesho wanakuja moja kwa moja. Tuma mtu akachukua magodoro matatu sasa hivi.
Niko tayari, haina shida.
Kwa heshima ya mzee Kirumbe.
Mimi napenda elimu. Kwa hiyo hapa mheshimiwa
Wako wapi kwanza? Njooni hapa.
Latifa Mohamed, Shadi ya Kilabu na Mariam Kirumbi.
Njooni hapa. Mkija mnakuja moja kwa moja, hamna kurudi nyumbani. Umeelewa? Umeelewa? Eh? Wewe shika kidevu kama una ndevu. Mheshimiwa mzee Kirumbe, sasa chonde chonde, hamna kutoka hapa mpaka wakati wa likizo na wengine wote ambao maelekezo yanakuja. Jamani wazazi, rudini mkae. Maana agiza mtu.